Asante sana. Basi kabla ya yote, tuna kitabu hicho hapo cha kijasiriamali cha Miliki Kiwanda Chako. Kitakufundisha namna ya kutengeneza bidhaa zaidi ya 15 kwa kutumia kitabu hicho. Ni mwongozo muhimu sana kwa mjasiriamali yeyote. Unaweza ukapiga hizo namba hapo ukipata. Leo moja kwa moja tunaenda kuangalia video yetu ya jinsi na utengenezaji wa sabuni yetu ya magadi. Lakini video hii tumesubiri kwa muda mrefu sana, kwa hiyo naomba tuangalie kwa umakini mkubwa sana. Hatua ya kwanza, lazima upime mafuta yako katika kipimo sahihi za mfumo wa lita kulingana na chombo chako. Kwa hiyo kama hapo tulipima mafuta yetu tukapata lita kama 40 za mafuta. Hatua ya pili tukapima kostiki. Baada ya kumaliza kostiki, tukaanza mkorogo wetu, tukaanza kukoroga na kumimina kostiki kwenye mafuta. Baada ya kumimina kostiki kwenye mafuta, tuliendelea kukoroga, na umakini mkubwa sana unahitajika katika kukoroga, kwa sababu kuna namna usipokoroga vizuri, basi uwe na uhakika kwamba sabuni yako ina uwezo wa kujigawa kati ya kostiki na mafuta. Kwa hiyo tulikoroga kwa namna hiyo kwa kupokezana, ili kwamba sabuni yetu itoke katika kiwango kizuri na ilete matokeo mazuri ambayo yanapendeza. Katika ukorogaji hakikisha unakuwa makini, na kitu ambacho kitakusaidia katika ukorogaji ili sabuni yako isikugandie sio kwamba juhudi za ukorogaji. Kitakachokusaidia pale ni ile ratio ya caustic solution uipime vizuri, isiwe strong sana au chini zaidi. Sasa nikagawa pale mkorogo mmoja ni utie rangi ya blue ili kwamba nije nitengeneze yale mawingu ambayo tunayaona kwenye sabuni ya magadi. Huu mkorogo nikaukoroga vizuri, lakini huu mwingine mkubwa unaendelea kukorogwa kama kawaida. Elewa kwamba sabuni ya magadi huwa ni nzuri zaidi inapokuwa ya mawingu meupe na ya blue kuliko kuitia sabuni yote rangi ya blue. Wateja wengi wanapenda ile yenye mawingu. Sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyofanya tena wewe unapokuwa unatengeneza bidhaa yako ya sabuni ya magadi. Hakikisha kwamba unagawa mkorogo mmoja unautia blue ambao ni rangi special, rangi maalum ambayo inatumika katika sabuni hii ya magadi. Kwa hakikisha unakoroga vizuri kama inavyoonekana katika video yetu, ili kwamba usije ukaharibu sabuni yako. Uwe makini sana. Yes. Kwa nafikiri wengi wakiangalia hii video wana uwezo wa kutengeneza. Baada ya hapo sasa nikaona mkorogo wetu umeiva vizuri, nikaanza kuhamisha taratibu kwenye moldi yetu ili kwamba sabuni yetu iweze kuganda. Kwa baada ya kuona kwamba hapa sasa tuna uwezo wa kumimina, tukaimimina ile sabuni yetu kwenye moldi baada ya kuiva na kuonekana kwamba imekuwa tayari. Kwa tukamimina kama inavyoonekana kwenye picha yetu vizuri, lakini kwa bahati mbaya box letu halikuwa zuri sana. Kwa wakati tunamimina tulitambua kwamba linavuja na tukachukua hatua ya kuliziba, kwa sababu tuliona kwamba sabuni nyingi inaelekea chini. Kwa hiyo ni changamoto, na tulijaribu kuziba kabla ya kumimina, lakini kwa bahati mbaya fundi alikuwa hajalitengeneza katika kiwango kile ambacho tulikuwa tunataka sisi. Japo tulijaribu kumpa maelekezo, lakini ndio hivyo. Lakini ikishatokea mistake kazini, basi unaangalia namna gani ambayo unaweza ukasolve. Kama utahitaji maelekezo, basi unaweza ukatupigia simu kwa hizo namba ambazo zinapita kwenye display hapo. Tulijitahidi kuziba kwa namna yoyote inayowezekana, kwa Kwa sababu hatua hii ni hatari, ukifanya mistake ule mkorogo unaganda. Tukaamua kuweka ule mkorogo wote uende kwenye mold. Kumbuka hii hapa ndio chombo kile ambacho namimina ili sabuni yako iweze kugandia pale. Na nikachukua ile blue, angalia ninavyoweka, nikanyanyua juu kabisa kiasi kwamba ule mkorogo unaomimina unapenya mpaka chini kwenye ile sabuni ya kwanza ambayo nilikuwa nimemimina. Kwa hiyo umakini mkubwa sana unahitajika. Kwa hiyo mold yetu ilikuwa na changamoto. Kwa hiyo tulipotambua kuwa inavuja, tuliona ni vyema tukabiliane nayo na kuona ni jinsi gani ambayo tunaweza tukaimudu pasipo kupoteza mkorogo wetu kwenda chini. Hatukukubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo tulichangamka kwa kujali kwamba sabuni yetu inaweza ikaganda, lakini tukaona pia tupo tayari kuipoteza sabuni yetu ikaenda chini. Na baada ya kufanya haya yote, unaweza kaangalia mawimbi ambayo ninayaweka hapo. Ninafanya kudesign namna fulani hivi ya kuchanganya ile rangi nyeupe na kuweka mawimbi mawimbi yale, yani nyeupe na blue. Kwa hiyo haya mawimbi wakati wa ukataji yataonekana vizuri kabisa na kupendezesha sabuni yako. Kwa unapofanya hivyo, maana yake utakapokata utakuta zile blue zimepishana na nyeupe. Kwa hiyo huo ni mvuto ambao unaweza ukaipendezesha sabuni yako na ikatoka katika muonekano mzuri ambao unavutia. Yes, kwa hiyo tulifanya juhudi kama hizo za kuhakikisha kwamba sabuni yetu itatoka vizuri. Na pia huu ni utangulizi, hii ni video ya kwanza, lakini kuna video ya pili ambayo itatuonyesha namna ya kutoa kwenye umbo. Vile vile itatuonyesha namna ambavyo tunakata na kupata miche. Kwa hiyo usiache kufuatilia chaneli yetu. Sisi ni daraja la kuwavusha wajasiriamali kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kama hautaelewa na utatamani kujua zaidi kutoka hapo, tunaweza tukawasiliana pia kwa namba za simu ambazo zinapita hapo katika dashboard. Vyema tukawasiliana, na vile vile tuna kitabu cha kiujasiriamali ambacho chenyewe kina uwezo wa kumuongoza mjasiriamali kuweza kutengeneza zaidi ya bidhaa 15.